Serikali ya Kenya inapania kuongeza idadi ya vijana ambao husajiliwa katika taasisi ya huduma ya vijana kwa taifa NYS kila mwaka hadi vijana 20,000. Akizungumza wakati akiongoza hafla ya 88 ya kufuzu kwa vijana katika makao makuu ya NYS mjini Gilgil, kaunti ya Nakuru, Rais William Ruto aliahidi kwamba serikali itaongeza idadi hiyo kwa vijana 5,000 kila mwaka hadi itimie 20,000.
Kwa wazazi mlio hapa, hawa vijana vile nimesema, tukienda mbele, najua ya kwamba kuna vijana wengi wangependa kupata nafasi kama ile nafasi hawa vijana wamepata. Nataka nitangaze hapa kwamba tutaongeza vijana ambao watakuja katika National Youth Service. Nilikuwa nimesema pale 2023 ya kwamba tutaongeza 5,000 kila mwaka mpaka tufikishe vijana 20,000. Intake inayofuata tutaenda kwa kila kijiji, kwa sababu NYS ndio service peke yake ambaye inaweza kufikia kila kijiji. Kwa sababu hiyo tutaongeza wale ambao watapata nafasi ya kuja hapa katika NYS kutoka hawa elfu karibu 15 mpaka 20,000 baadaye mwaka huu na mapema mwaka ujao.
Kutokana na hilo, miundombinu ya taasisi ya NYS kote nchini itaboreshwa ili kutoa nafasi kwa vijana zaidi watakaosajiliwa. Rais aliagiza Wizara ya Nyumba kuhakikisha mabweni zaidi yanajengwa kwenye taasisi hiyo.
Hawa vijana watakuwa na sisi kwa miaka 4 ijayo. Tutakuwa na wao wakitoka hapa kwa mwaka mmoja, watafanya huduma ya taifa ama National Youth Service, na watakuwa chini yetu na tutawachunga. Baada ya hiyo tutawapeleka katika training. Kila mmoja wao atatoka akiwa na aidha taaluma ama masomo ya aina fulani.
Baada ya kuhudumia taifa kwa muda wa miaka 4 ijayo, Rais alisema vijana waliofuzu leo watapata kozi mbalimbali ambazo zitawawezesha kujikimu kimaisha. Alifafanua kwamba ameagiza Wizara ya Elimu kujumuisha vyuo vya mafunzo ya kiufundi vya NYS kwenye orodha ya vile ambavyo vitapatiwa vifaa ili kuhakikisha vijana wa NYS nao wanapata kozi mbalimbali. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.